Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ujumbe wa Harmonize kwenda kwa Mama Zuu ambaye ni mzazi mwenzake. Tunafahamu Harmonize ana mtoto mmoja ambaye ni Zuu, na leo Harmonize anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo kupitia page ya Zuu kuna ujumbe ambao umeweza kuandikwa na mama mtoto kwenda kwa Harmonize kumtakia siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na Harmonize bwana akawa ameuona ule ujumbe, akaja akamwahidi mambo mengi sana mama mtoto. Sasa huu ujumbe wa Harmonize umeletwa kikangoni hapa. Umeletwa hapa, naona hapa kuna timu Wasafi na timu Konde Gang wameanza kubishana hapa kuhusiana na ahadi ambazo Harmonize kaweza kuzitoa kwenda kwa mama mtoto. Na kitu ambacho Mama Zuu aliweza kukiandika kwenye akaunti ya Zuu, aliandika tu, heri ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa daddy. Asante kwa kila kitu ambacho umenipatia na unaendelea kunipatia. Siku zote uko hapo kwa ajili yangu as a dad and my best friend as well. Anasema hakuna bondi kama yetu. I love you daddy. Akamtagi pale Harmonize. Harmonize akaja akasema, Mama Zureka, asante kwa kugusa maisha yangu. Najua Zuu hawezi kuandika haya yote, ila hii ina maana kubwa sana kwangu. Akishakuwa mkubwa ataona na kujua kwa kiasi gani ulitamani wazazi tuwe pamoja. Ingawa ukipanga na Mungu mtukufu anapanga. Kwa hiyo kwamba ingawa ukipanga na Mungu mtukufu anapanga. Kama ilivyo wazi, hatujawahi kuwa wapenzi kihivyo, but I promise you, maisha yamenifundisha kukuona wewe ni wa thamani na nastahili kubadilisha maisha yako. Kama ulivyofanya niitwe baba, nitakupa gari, nitakupa nyumba, nitakupa business, biashara. Hivyo vyote vipo mikononi mwangu. In 2 months ishara kwamba baada ya miezi miwili inshallah jaa akibresi. Anasema huwezi zaa na Konde alafu kawa unatia huruma kwa emoji ya kufyonza. Hata nisipokuwa na hela watu wananipenda sana, siwezi kushindwa na vitu vidogo vidogo. You are the next boss lady. Baada ya kuandika hivyo, huyu akaja akasema kwamba tukisema wa Makonde wa shamba waga mnatuandama sana. Yakaja akasema kuna watu watasema hawezi, utafikiri wanashare naye bank account. Bongo watu ni wachawi sana, hawalogi uwe kichaa, ila wapo wachawi wa kupinga maisha ya watu. Naona bwana kama ambavyo Whozu anasema kwamba bwana, siku hizi wachawi sio wazee, siku hizi wachawi ni vijana. Pia akaja akasema nyumba tutakubaliana kidogo, ila zile gari zake za GP za mchongo hapana isee. Kwamba huyu hapa anasema endapo kama ni swala zima la kumjengea nyumba hapo sawa, lakini zile gari zake za mchongo za plate number za GP sio kweli. Mwingine akaja akasema kwamba mzee wa mabarua, kwa emoji ya kunyosha mikono juu, kwamba bwana Harmonize kama kawaida yake mzee wa mabarua. Huyu akaja akasema lakini kaidi vitu vya msingi jamani, kwa sababu kwamba huyu mpumbavu anataka amrudie tu, hana lolote lile. So huyu hapa anasema kwamba Harmonize kuandika hivyo manake ni kwamba anataka labda arudiane na Mama Zuu, lakini si mbaya. Hata watu wengi pia kule kwenye kaunti ya Zuu wanatamani kwamba Harmonize arudi kwa Mama Zuu, kwa sababu kwamba hapo demu ajichanganye azae na kisharobaro cha makumbusho atajuta. Yakaja akasema kwa nini makumbusho lakini? Kwa sababu kwamba tatizo ahadi nyingi Harmonize anaweza akatoa ahadi lakini asizitimize. Kwa sababu kwamba huyu naye siku zote alikuwa wapi kumbadilishia maisha mpaka leo aje aanze kujishebedua na kujishaua. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu naye siku zote alikuwa wapi kumbadilishia maisha yake. Kwa sababu kwamba Harmonize kumbe ana pesa. Sasa kwa nini alikuwa analalamika eti hamna chochote kwenye game? Kwa sababu kwamba yani mpaka leo hajamnunulia, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba niko pale nimekaa, ile redio ipo kule Tandahimba. Anasema au ile village ipo vile aliyosema itajengwa Chitohori. Au vipi kuhusiana na ule mgahawa, je, bado upo? Kwa sababu kwamba vipi kuhusu ile nyumba ya Sara, je, ipo?
So huyu hapa ameweza kukumbushia vitu vingi sana. Harmonize kipindi yuko pale Wasafi kwa mara ya kwanza ameenda watambulisha watu nyumbani na kuwaonesha mazingira nyumbani. Alisema kule kwao Tandahimba kule anataka kuja kujenga village ya nyumba, ni nyumba nyingi ambazo watakuwa niishi ukoo wake wote, shangazi, bibi, babu, baba mdogo, mama mdogo, sijui wa nani, yani wote ni kama vile nyumba za ukoo. Manake mtu yoyote ambaye atakuwa anaona mimi bwana maisha amenishinda niende zangu nikakae sehemu ile, anakuja anaishi bure. So hapa anasema kwamba vipi kuhusiana na hizo village vipo? Akaja akasema kwamba demo mzuri mbona kuliko hata Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba nimependa huo ujumbe. Kwa sababu kwamba hapo demo ajichanganya zai na kisharobaro cha makumbusho. Kwa sababu kwamba mama kapenyea kwa mtoto safi mno. Akaja akasema tayari huko. Kwa sababu kwamba mzee wa nyaraka, usia na magazeti ya habari leo, sio kwa ubaya lakini. Kwa sababu kwamba mtego kiporo hicho kinatafutwa. Wamemithiana hao. Kwa sababu kwamba wanapasha viporo hawa. Kwa sababu kwamba wacha tusubiri. Huyo mwingine akaja akasema kwamba I can't explain how you make me feel. Anasema kiukweli nimependa sana kuona huu ujumbe. Kwa sababu kwamba jambo zuri by the way sio mbaya. Yakaja mwingine akaza akasema uongo uongo ni uongo huo bwana, siku zote hajajua kama ni mzazi mwenzie, mi home girl wangu tusikie sikie. So hapa anasema kwamba siku zote hizo Harmonize alikuwa hajajua kwamba huyu bwana ni mzazi mwenzangu na ana reserve vitu kama hivi. By the way wanasema kwamba Mungu aga na right time kuliko binadamu. Kuta hata huyo mwanamke pia alikuwa anatamani jinsi ambavyo anaona wenzake wanafanya nini wanafanya nini, alafu yeye yupo tu. So muda wake umefika, sio mbaya.